Wapinzani tulijiingiza katika hasara kubwa ya kihistoria. Haya tunayoomba sasa, haya tunayojadili sasa, yalikwisha patikana kwenye bunge la katiba 2014. Sasa hivi tunazungumza habari ya minimum reform ya katiba. Na kwenye minimum reform tunataka nini? Kwenye minimum reform tunazungumza habari ya tume huru ya uchaguzi. Tunazungumza habari ya mgombea binafsi. Tunazungumza habari ya kura za rais kuhojiwa mahakamani. Tunazungumza habari ya rais kushinda kwa asilimia 50 plus 1. Ndio hiyo minimum reform ambayo tunaiombea. Lakini kwenye bunge la katiba 2014 tulijiingiza mkenge tukatoka. Baada ya kutoka wenzetu wakabaki, matokeo yake kila mmoja anayajua. Sasa NCCR Mageuzi hatutasusia miswada hii. Tuko kwenye TCD tunazungumza na tutatoa maoni yetu, lakini NCCR Mageuzi tunawahimiza wananchi wetu, wanachama wetu na wananchi kwa ujumla waisome hii miswada, kwa sababu mswada ukisomwa mara moja, mara ya kwanza, maoni yanaweza yakapelekwa na marekebisho yakafanyika. Vinginevyo tukisusa kuisoma na kupeleka mapendekezo yetu, tutaingia mkenge tulioingia 2014, kwa sababu wenzetu hawatasita, wataendelea. Mimi nimejifunza kwamba katika mapambano unapambana, wakati huo huo unaongea. Hata vita vya ukombozi mnaona, hata vya hapa Kongo, watu wengine wako msituni, wengine wako mezani wanazungumza. Kwa hiyo hatutasusa. Na katika hili tumeulizana, je, twende kwenye uchaguzi au tusiende? Sisi tunasema categorically. Naomba mnipate hapo vizuri. Sisi tunasema categorically, bila kusita wala kumung'unya maneno, tutakwenda kwenye uchaguzi. Na hivi tunawaagiza wanachama wetu kuanzia leo waanze kujiandaa kwa uchaguzi. Mwenye sifa ambazo anaona anaweza akaomba wenzake wakamchagua kama mwenyekiti wa kijiji au serikali ya mtaa au mjumbe, waanze kujitokeza. Hata wale ambao sio wanachama wa NCCR Mageuzi ambao wanataka uongozi na wanataka kugombea, kwa sababu ili uweze kuchaguliwa lazima upitie kwenye chama cha siasa, tunawakaribisha na tunaagiza viongozi wetu popote nchi nzima, akija raia yoyote ambaye sio mwanachama wa chama cha siasa anataka tiketi yetu ili agombee, mpeni nafasi. Hatutasusa uchaguzi. Hatutasusa uchaguzi wa serikali za mitaa, wala hatutasusa uchaguzi mkuu, kwa sababu siasa ni uchaguzi. Bila siasa hakuna uchaguzi. Na kutokana na hiyo pia tunawahimiza Watanzania wajiandae kushiriki katika uchaguzi, kuchagua. Kwa sababu haki pekee ambazo raia tunazo, nimezoea kusema ni mbili tu, ni haki ya kuchagua na haki ya kuchaguliwa. Ukiona huwezi kuomba kuchaguliwa, basi utakuwa na haki ya kuchagua. Usipofanya hayo mawili, usipogombea, usipochagua, basi vile vile huna haki yoyote ya kulalamikia chochote chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ndio ujumbe wetu. Tumeona tuuweke wazi kwa Watanzania ili watuelewe. Na kama nilivyosema, tunaomba Watanzania wafahamu.
Vyama 19. Vyama 18 vinapambana na chama kilicho madarakani CCM. Lakini ni muhimu mkajua kwamba hata vyama vyenyewe ni pinzani vyenyewe kwa vyenyewe. Hata siku moja Chadema haiwezi ikasema kwamba majimbo haya 20, vijiji hivi kadhaa, kata hizi kadhaa, tumeona sisi kwa hiari yetu, kwa mapenzi yetu hatugombei, tunawapa NCCR Mageuzi. Hata siku moja. Hata siku moja. Kwa sababu kila chama kimeanzishwa kwa ajili ya kutafuta madaraka. Na madaraka sio ya rais tu. Mimi nimezoea pia kusema urais uko ngazi nyingi. Ukichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kijiji ni rais wa pale kijijini. Ukichaguliwa kuwa diwani ni rais pale kwenye kata na kadhalika na kadhalika. Kwa sisi tutapita maeneo ambayo wanachama wetu wapo. Haijalishi ni wengi kiasi gani, lakini sisi tutakwenda kushiriki kwenye uchaguzi na sisi tutakisemea chama chetu na tutakisemea sio kwa ajili ya uchaguzi tu, tutakisemea katika mambo mbalimbali. Hili la bandari sisi tumesema ni mwisho sasa, twende kwenye mambo mengine. Yako mambo mengi ambayo tunao wajibu wa kuwasemea Watanzania. Hatuwezi kuwa chama cha siasa cha ajenda moja tu. Wananchi wana mengi ambayo serikali inapaswa kuyasikia na kuyafanyia kazi. Baada ya kusema hayo, ninawashukuruni sana ndugu zangu kwa mara nyingine kwa kuja. Asanteni na mbarikiwe nyote.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.